Habari za mchana jamani. Kwanza tupende kumshukuru Mwenyezi Mungu kuwa tumesafiri jana kutoka Ruangwa na tumefika majira ya jioni. Kimsingi seme tumekuja kushindana na Simba. Tumejiandaa, tulipata muda wa kujiandaa kiasi kama siku 7-8 hivi, kwa timu yetu iko tayari kwa ajili ya kushindana mechi ya kesho na Simba. Kuna muda kwenye mpira hutakiwi kuangalia mambo yaliyopita. Kwa kama nilivyosema hapo awali kuwa tulipata muda wa kujiandaa tofauti na zile mechi zetu za nyuma tulikuwa tupati muda wa kujiandaa. Kwa tumejiandaa kwa ajili ya kupata matokeo kesho. Na mpango wetu tunajua Simba ni timu aina gani inavyocheza na huwa inatupa shida sana tunavyocheza nao, ingawa huwa tunaenda nao, na safari hii tumejiandaa kwa kweli kwa ajili ya kupata ushindi kama ikiwezekana kwa mpango wetu ambao tumeupanga kwa ajili ya kesho. Nikiri kwamba hatujafanya vizuri hadi sasa kwa mechi za ugenini, lakini tuseme ule ukweli kwa ligi ya msimu huu ni ngumu, kwa kila timu huwa inajiandaa vizuri kwa ajili ya mechi za ugenini. Tumekuwa tunafanya makosa mengi na ukiona mechi ambazo tunapoteza kwenye makosa madogo madogo, hasa yale ya kibinafsi, sio ya kitimu. Kwa tumekuwa tukirudi kwenye uwanja wa mazoezi, tumekuwa tukiendelea kurekebisha makosa yetu ambayo tunayafanya. Hapo mwisho umesema kwa ajili ya mchezo wa kesho. Mchezo wa kesho unakuwa ni tofauti sana na michezo mingine, sababu unacheza na timu ambayo ni timu kubwa, ina wachezaji wakubwa ambao wana experience. Kwa hata mbinu ambayo unaenda nayo inakuwa ni tofauti kidogo na mechi zingine. Nafikiri tutaendelea kuwakosa wachezaji. Kuna wachezaji wana matatizo binafsi kama watatu hivi na au wanne hivi. Kuna mchezaji mmoja alikuwa na timu ya under 23, baadaye akaenda under 20, bado naye ana matatizo binafsi, kwa hiyo tutakosa wachezaji kama wanne ambao hatuwezi kuwatumia. Na mchezaji mmoja golikipa kaenda timu ya taifa ya Burundi. Kwa hiyo naye tutakuwa naye golikipa wetu namba 1. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa mashabiki wa Namungo tunaomba kesho wajitokeze, waje kwa wingi kama kawaida. Sisi Namungo adha yetu ni kumiliki mpira, kudominate, kucheza mpira mzuri. Kwa na imani kesho watakuwa na mechi nzuri. Kwa waje kwa wingi, waje kufurahia burudani.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu tumefika Dar es Salaam salama. Tunajiandaa na mechi ya Simba kesho. Naamini ni mechi ambayo ni ngumu, tunacheza na timu bora, lakini pia tumefanya mazoezi kwa ajili ya hii mechi. Walimu wetu wametuandaa vizuri. Of course ni sisi kuwalipa kile ambacho wametufundisha katika uwanja. Naamini mechi ya kesho itakuwa mzuri zaidi na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapata matokeo yaliyokuwa mazuri. Kweli hatujawahi kupata pointi 3 dhidi ya Simba, lakini naamini ili tuwe bora kama ulivyosema ni lazima tupate matokeo ya pointi 3. Kikubwa zaidi sisi kama wachezaji hilo tunalijua na tumelifanyia kazi. Naamini mechi ya kesho tunaweza tukapata matokeo yaliyokuwa mazuri, lakini pia tunajua kwamba tunacheza na timu bora. Of course lazima tuwe na umakini dakika zote za mchezo ili tuweze kupata matokeo. Kwa hiyo tumelifanyia kazi na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kesho tunaweza tukapata matokeo yaliyokuwa mazuri. Kwenye football nadhani hamna kitu kipya. Naamini kwamba chochote ambacho kishawahi kutokea kwenye mpira ndio hicho hicho huwa kina hata mistake. Hamna mistake mpya, huwa ni yale yale ambayo yamewahi kutokea na yataendelea. Kwa hiyo naamini hamna kitu kipya, lakini pia sisi tumejiandaa tu kwamba kipi ambacho tunaweza tukaja nacho ni kupata matokeo. Hiyo ndio deni letu sisi kama wachezaji kwamba upi ambao tunataka kuja nao ni kuhakikisha tunaivunja ile rekodi ya kupoteza dhidi yao. Kwa hiyo naamini kesho kutakuwa na burudani nzuri.